Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi man tawakkala alayhi bisidqi niyya kafa wa man tawassala ilayhi biittiba'i shari'ati muhammadiyati qarabahu ilayhi wa adna wa man istansarahu ala a'daihi nasarahu wa tawalla. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi ayyadahu Allah bimu'jizati bahirati alladhi arsalahu khatiman lil anbiya'i wal mursalin wa hadahu ila siratil mustaqim liyunqidha an-nasa min al-jihalati wad-dhalalati wa yahdiyahum ila tariqil mustaqim bil adillati wa barahin bil ayati bayinati. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin, amma ba'd. Haythu yaqulu subhanahu wa subhana fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كل أمة يدخلون الجنة إلا من أبى، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Wapenzi wa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Baada ya kumhimidi Allah mbora kuhimidiwa, nimetuma sala na salamu kumlekezea kiongozi wa daraja Mtume ambaye kwamba baada ya Allah kumleta yeye katika ardhi kama hini na kumweka kaishi miaka yote aliyoishi na kumpea mafunzo yote ambayo kwamba alimpea, lengo dhamira ni kwamba mimi na wewe tukaipate fursa ya kwamba nasi tuwe miongoni mwa wale an'amta alaihim, watu ambao kwamba njia special watakayokuwa wanaifuata ni sirata almustaqima, ili waingie katika lengo na dhamira ambayo kwamba ndiyo shabaha aloletewa Bwana Mtume, rehma na amani zifikie, kwamba tufundishwe mema ama tuonyeshwe mema kwamba ni mema tuweze kuyafuata hayo mema, na tuwekewe bayana ya maovu kwamba ni maovu tuweze kuepuka yale maovu, tutoke katika mishororo ambayo kwamba ilikuwa ni miongoni mwa mishororo na mazindiko ya Iblis lain, alafu tumfuate Mtume, ili tukimfuata Mtume rehma na amani zifikie tuweze kunusurika kutokamana na tabu zote za kiulimwengu na wakadhalika na tabu zote na madhila na shaka na madhiki yale ambayo kwamba yatakuwepo katika mawqif al-qiyama. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, basi enyi waja wa Mwenyezi Mungu, tulipambanue na tuliweke katika akili zetu ya kwamba man tawakkala ala Allahi bikulli umurihi, yule ambaye kwamba atatawakal kwa Allah subhanahu wa ta'ala fauka ya kila jambo, yule ambaye atamtegemeza Mwenyezi Mungu dhidi ya kila mambo yake aliyokuwa naye, maakhdhi bil asbab, pamoja na kuchukua sababu ya kwamba na kuomba Allah kwa kadha na kutegemea Mola wangu kwa kadha, Mola wangu na kutegemea kwa jambo kadhaa, kafa, basi mtu huyu hupata. Yule ambaye kwamba humtegemezea Mwenyezi Mungu, yule ambaye kwamba madhila yake, matatizo yake ya aina yoyote Atakuwa mtegemezi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala, malilio yake na makimbio yake ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tunaambiwa kafaa, mtu huyu hupata. Ala sabili mithal, turudi tu katika mifano tu kidogo za Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam, babu wa iman au baba wa iman. Kumbuka muda alipoingizwa katika katikati ya moto, kwamba ni anachomwa pale, Ibrahimu alikuwa hana mtetezi, Ibrahimu alikuwa hana pa kukimbilia, lakini katika moyo wake na katika ulimi wake alijiambia hasbi Allahu wa ni'mal wakil, atosha Mola wangu kwangu mie kwamba awe ni wakili, ni msimamizi wangu, ni mtetezi wangu. Na kweli Allah subhanahu wa ta'ala alimtetea. Tunaambizana kila siku katika jalasati zetu na tunakumbushana miongoni mwa yale tunayokumbushana, tumpate Nabiullahi Ayub katika ugonjwa aliyokuwa nao, pia naye akalalamika katika kilio chake, akarudi pale pale kwamba hasbi Allah wa ni'mal wakil. Turudi kwa Nabiullahi Ayub alipokuwa katika gunia ndani ya tumbo la tewa, ndani ya kiza kinene cha bahari, pale pale akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo katika yote uliokuwa nayo, madhila ya aina yoyote ukiyaregeshea Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa ni mwenye kufaulu. Waman tawakkala ala Allahi fahuwa hasbuh, na yule ambaye kwamba atatawakal, atategemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yake, basi amelenga ndipo. Yale yote yatakupata ukiyategemezea Allah subhanahu wa ta'ala, basi umelenga ndipo. Ukiitaka dunia, mtake aloiumba dunia, utakwenda kufaulu. Kama utaitaka akhira ili uweze kufaulu, basi mtake aliyeiumba akhira, utafaulu. Sasa vipi unaitaka dunia wakati aloiumba dunia hunaye kazi? Leo hii cha kushangaza ni kwamba utasikia adhana, mlinganiji analingania katika salati alfajiri, anaadhini, lakini wewe saa yako uliyoibeba ambayo kwamba ikuamshe ni hiyo adhana, kwamba kumeadhiniwa, unaambiwa salatu khairu minan naum, wewe ndo unasimama. Umesimama, umechukua shati lako, umeangusha kwenye bega, unatoka ukikimbilia kazini. Angalia vile tunavyojikosea ndugu zangu katika imani. Baada ya kwamba neno lako la mwanzo liwe ni Allahu Akbar kwa siku, wewe umeamka kwako ni kibarua akbar, unatoka mbio, fulusi akbar, unatokea pesa mbio. Baada ya kwamba useme Allahu Akbar, neno lako la mwanzo ambalo kwamba utakuwa ni kumbembeleza Allah, umejiregesha kwa Allah, ukatamke Allahu Akbar ukimlilia yeye, wewe unatoroka asubuhi. Hiyo asubuhi, kumbe unaweza kuoga maji baridi asubuhi, lakini huwezi tawadha asubuhi kwa maji baridi. Basi ndugu zangu katika iman, yule ambaye kwamba atachukua matatizo yake yote alafu atawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yule atakayechukua shida zake zote kisha hizo shida akamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, zile shida akamkabili nazo Allah, basi amegonga ndipo matatizo yake kwa yule aliyetaka amtatulie, basi hapo ndipo ndipo kabisa. Inna Allaha balighu amrihi, hakika Mwenyezi Mungu yeye ndo ambaye kwamba anapitisha mambo yake, kila kitu chake Allah subhanahu wa ta'ala kinakwenda na mpangilio. Qad ja'ala Allahu likulli shay'in, hakika amejalia Mwenyezi Mungu fauka ya kila kitu qadra, uwezo. Mwenyezi Mungu kila kitu amekipitishia kadara yake. Usiume ukatorokea pasipo, usiwe na raha sana paka ukajielekeza sehemu ambayo kwamba sio. Fattaqullah, basi mche Allah subhanahu wa ta'ala, ewe ndugu yangu katika iman. Na baba atakayetufundisha namna ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Fattaqullah, basi mcheni Mwenyezi Mungu enyi ndugu zangu katika imani. Watawakalu alaihi, na kisha mkitaka kuomba mumuombe yeye. Mkifanya hivyo tafuzu biridha, mtafaulu katika radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu la ilaha illa huwa, Mwenyezi Mungu ni yeye tu na hakuna mwingine isipokuwa yeye. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkilun, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi watawakkal, wategemee wale wanaotaka kutegemea, basi wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Usitegemee kuchanjwa, usitegemee weusi unaoumwaya kipembeni.
Usitegemee manzima uliokuwa nayo. Ukitaka kutegemea, mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo kuhani, huyo babu unayemtegemea, yeye naye humtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ni utakuwa umejidhulumu kumtegemea anayepumua kama wewe, unamtegemea yule atakayekufa kama wewe. Basi mtegemee Allah subhanahu wa ta'ala fauka ya kila jambo. Wa atiu llaha wa rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mkifanya hivyo, la'allakum turhamun, hapo mtarehemewa, hapo mtazipata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kisha jiingizeni, kisha kimbilieni msamaha wa Mola wenu. Zile tabia mlizokuwa nazo ziacheni, yale maovu mliokuwa nayo yaacheni. Ndugu yangu katika imani, labda tuulizane, katika siku kuna sekunde, sekunde hubadilika, masaa hubadilika, siku hubadilika, wiki hubadilika, mwezi hubadilika, mwaka hubadilika. Vereje wewe na mimi hatutaki kubadilika? Kutoka ukiwa na miaka 18 ulikuwa unafanya usherati. Wewe ulikuwa katika vikao vya bangi hukosekani, katika vikao vya kunywa mvinyo hukosekani, katika magenge ya kuwadhuru watu, kuwapiga kabari hukosekani, lakini mpaka leo hii bado unataka uitwe yule yule. Kumbuka ulikuwa unaitwa mtoto, ndipo unaitwa mtu mzima, ndipo unategemewa kama baba au kama mama. Mbona usibadilike na kurudi moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wasari'u ila maghfiratin min rabbi, kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin, kisha kwa kuitaka pepo, mjue kwa Mola wenu mkiupata huo msamaha kuna na pepo, pepo iliyokuwa kubwa. Mfano wake hiyo pepo ukubwa wake ni mfano wa kutoka kwenye mbingu mpaka ardhini, na si yeyote tu atakayeingia pale. Uiddat lilmuttaqin, si kwamba alokula kago ndo ataingia pale. Wewe umekula anzima ya kwamba hufi na ukifa uwekwe sehemu fulani utafufuka. Si kwamba eti yule ambaye kwamba amekula nzima ya kuwa atasikilizwa na watu wote, si yule ambaye kwamba amejiganga mpaka yuko uchungu labda ndiye ataingia katika hiyo pepo. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha ya kwamba uiddat lilmuttaqin, watakaoingia hapo Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba pepo ya namna hiyo, na hiyo pepo ameiandalia special kwa watu wema. Alladhina, watu wema wale ambao kwamba yunfiquna fi sarrai wadharra, wale ambao kwamba wanatoa vile wanavyovipenda kwa siri na kwa dhahiri, wale ambao kwamba wanatoa mali zao kwa siri na dhahiri. Ndugu yangu katika imani, haya yote ni mimi na wewe ni tunaambiana ili turudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha mwisho mwisho wa maneno akisema, wallahu yuhibbul muhsinin, na yeye Mwenyezi Mungu anawapenda wanaofanya ihsani kwa ajili yake. Wahdharu lmaasi ikhwani, kisha jihadhari na maovu ndugu yangu katika imani. Fa innaha shumu, hakika maovu ni sumu kwako wewe, sumu ambayo kwamba taqudu ashabaha ila mahlak, ni sumu ambayo kwamba humvuta humpeleka yule anoifanya hiyo maasi katika maangamivu, fi dunia wal akhira, hapa ulimwenguni vile vile na kesho akhira. Hapa ulimwenguni utakosa na kule akhira pia utakosa. Nitakupeleka tu moja kwa moja turudi. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam akasafiri na kundi la waumini wake wale wana wa Israeli, akapita nao mpaka akawaeleza. Walipofika area nyingine kuna bonde, akawasimamisha akawaambia, hebu angalieni juu ya lile bonde pale kuna mlima. Ule mlima tukifika pale, kutoka hapa tulipo tukifika pale kwenye ule mlima itakuwa ni usiku mkubwa, na ndani ya ule msitu kuna vitu vinadungadunga kama vile miba, kama vile kokoto, kama vile kuna vitu vinavyodungadunga. Kivyo yule ambaye kwamba tukifika pale kwenye ule msitu atakayeokota vile vitu ambavyo kwamba vinadungadunga atajuta, atakayeacha pia atajuta.
Atakayeokota vingi atajuta, atakayeokota kidogo atajuta, atakayekuokota vya wastani pia atajuta. Wote wakashangaa, hivi itakuwaje? Basi wakasafiri vizuri na mtume wao Musa alayhi salatu wassalam mpaka walipofika kweli, wakasadikisha kwamba kuna vitu vinadungadunga. Wakatembea, basi kuna baadhi wakasema, sasa ikiwa nikiokota nitajuta na nikiacha nitajuta, si bora niache tu nijute hiyo ya kwamba nimeacha. Mwingine anataka kuokota akaokota kimoja, wengine wakasema mimi acha nijaze mfuko wangu, wengine wakachukua nusu. Basi walipoenda mpaka kufikia upande wa pili wa ule msitu, ikawa kumepambauka, ni asubuhi. Walivyoangalia katika mifuko yao wamebeba mawe ya dhahabu. Kwa hiyo aliyeokota kidogo hiyo dhahabu akajuta, aliyeokota nyingi iliyomzidi pia naye alijuta, maana ilibidi agawanye na wenzake. Aliyechukua moja alijuta, na aliyeacha pia alijuta. Hunu ni mfano gani? Ni mfano wa hii ni dunia tuliyokuwa nayo. Tenda mema, yale mema yakizidi utakwenda kuipata pepo ya juu, na yale mema ukiyafanya kwa kuihini nafsi yako, basi utapata vile vitu ambavyo kwamba vyote vitakuwa viko chini na wala sio kuwa eti ni matarajio yako. Jiepushe na maasi. Hakika maasi ambayo kwamba utakwenda kuuliza mwenyewe siku ya Kiyama, mali hadha kitabu, ni kitabu gani hiki? Kitabu ambacho kwamba hakijaficha kadhambi kadogo tu, haka pia kadhambi haka kameandikwa. Lidha ilo dhambi dogo ambalo kwamba utalifanya na ulichukulie si kitu, pia utaliona katika mizani yako. Ndugu zangu katika imani, jiepushe na maasi, kwa sababu maasi siku zote ukiyafanya maasi, hayo maasi humvuta yule anayeyafanya kumpeleka katika maangamivu hapa ulimwenguni na vile vile katika akhira. Na wakadhalika yatamweka awe mwenye kudharauliwa, awe chini ya walio chini. Wataruduhum ama waturadduhum ila darikil asfali yawm alqiyama, na maasi yatampelekea mtu awe chini ya walio chini katika moto siku ya Kiyama, ndani ya moto wa Jahannam. Fattaqullah, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wa khafu iqabahu, alafu muiogope adhaba yake. Warji'u fadla wa thawabahu, kisha jiregesheni kwake, mtazipata thawabu, vile vile mtapata fadhila zilizokuwa nyingi. Waalam, kisha jueni, annakum ilaihi tuhsharun, kwamba kwa Mola wenu mtafufuliwa. Wattaqullaha mastata'tum, muogope Mwenyezi Mungu ndugu yangu katika imani kiasi unachoweza. Wasma'u wa ati'u, kisha kuwa msikivu wa kuyasikiza yaliyokuwa ya khair, na kisha kuwa mfuataji mwenye kuyafuata yale ya khair. Wa anfiqu khairan li anfusikum, kisha toa kwa ajili ya Allah ni bora kwa nafsi zenu. Toeni kwa ajili ya Allah ni bora katika nafsi zenu. Waman yuqa shuha nafsa, waman yuqa shuha nafsihi, yule ambaye kwamba ataizuilia nafsi yake kutokamana na sifa ya kuwa mchoyo, faulaika, watu hao, humul muflihun, ndio watu ambao kwamba wamefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana rasul, alikuwa mtumi, ye hutoa, haogopi ufukara. Alikuwa mtume rehma na amani, ni desturi yake kutoa, anatoa wala hatarajii malipo kwa mwanadamu. Hebu tuingie katika aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhui yetu, muda aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Hashr, muda aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama atakumur rasula fakhudhuhu, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale alokuja nayo bwana mtume rehma na amani kwenu nyie, hebu yachukueni. Kwa sababu kwa kuyachukua alokuja nayo bwana mtume rehma na amani zimfikie yeye ni njia mojawapo ya mimi na wewe kufaulu. Licha ya kwamba mimi na wewe bado katika karne yetu tuliokuwa nayo sisi huvutana, hawa anasema mtume kawa hivi, hawa anasema mtume kawa hivi, hawa anasema mtume amefanya hivi hivi hakufanya, yule kafanya, mtume kafanya hivi hivi hakufanya. Bali mtume mwenyewe rehma na amani zifikie yeye kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale alokuja nayo mtume basi yafuateni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyowakatazeni yaacheni. Bwana mtume ametuambia tusibughudhiane, tusitukanane, wala tusidharauliane. Huko ni kuyafuata Maagizo ya Bwana Mtume rehma na amani zifikie kwa kuacha makatazo aliyotukataza. Bwana Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, siku zote alikuwa haongei tu hivi hivi, isipokuwa Bwana Mtume nikiongea ni wahai umetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni ufunuo Allah subhanahu wa ta'ala amempea. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kupitia Bwana Mtume rehma na amani zifikie, ni kana kwamba mimi na wewe tukikosa kwenda kuingia peponi ni akili zetu tu zimetutuma tukose kukataa kuingia katika pepo. Kwa nini? Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'ani vile vile, anatuambia katika Surat Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mumekuwa na kiigizo chema nyinyi Waislamu kupitia Mtume rehma na amani zifikie. Mtu akitaka kulifanya jema, mtu akitaka kufuatilia kila jambo ambalo kwamba ni sababu anataka ya kwenda peponi, basi aangalie Mtume alikuwa vipi. Hata ukitaka kuswali, basi swali kwa kumwangalia Mtume vipi kaswali, kwani Bwana Mtume anatuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mlivyoniona mimi nikiswali. Je, Mtume aliswali vipi? Twende tukamwangalie. Mtume alikitoa vipi? Tumwangalie. Mtume alikuwa akiongea vipi? Tumwangalie. Mtume alikuwa, yani kila kitu tumfuatilie Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatan hasana, hakika mmekuwa nyie muna kiigizo chema kabisa kupitia kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye. Na hususan kwa yule ambaye kwamba anataka kumwiga Bwana Mtume, malengo yake ni liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye kwamba anatarajia malipo mema kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Mtume hakutembea na nzima, Mtume hakuwa mwenye kutembea kwa kutukanana, alikuwa mpole, alikuwa mwongeaji mzuri, alikuwa ana husnul muamala na watu. Bwana Mtume alikuwa na husni dhanna na kila mtu. Bwana Mtume alikuwa ni mpendwa kwa watu, mpaka wakampatia jina maadui zake wenyewe wakamuita Amin, kwamba yeye ni mwaminifu. Wewe ushamwona adui amuite adui yake mwaminifu? Huyu ni Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, mpaka maadui walikimtambua kwamba yeye ni mwaminifu. Na yeye Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, anatufundisha kupitia kauli za Allah subhanahu wa ta'ala. Mda Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika surati al-Imran, qul, sema e Muhammad, kuambia watu wako, in kuntum tuhibbuna Allah, nyinyi mnaosema mnampenda Mwenyezi Mungu, nyinyi mnaosema mnampenda Mwenyezi Mungu, waambie watu wako Muhammad, ikiwa kweli munampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni. Kwa kumpenda Mwenyezi Mungu, kwa kutaka kuyasoma mahaba haki ya kumpenda Allah, twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye atatuonyesha kwamba Mungu anapendwa hivi, Mungu anapendwa hivi, Mungu hupendwa hivi. Ukifanya hivi unatafuta hasira za Allah, ukifanya hivi ni kujidhalilisha mbele ya Allah katika uwanja wa Kiyama. Kwa hiyo usiwe kadha, usiwe kadha, usiwe kadha, Mungu hatokupenda. Ukitaka haya uyasome, ukitaka haya uyajue kwamba Mungu hupendwa hivi, basi nenda kwa Mtume. Bwana Mtume anatuambia fattabi'uni, nifuateni mie, yuhibbukumullah. Hapo Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda zama mtakaponifuata mimi. Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda, na si kuwapenda tu, bali wa yaghfir lakum dhunubakum, kisha atawasameheni madhambi yenu. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndo mikakati. Ukitaka penzi la Allah subhanahu wa ta'ala, basi mfuate Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Ukitaka radhi za Allah, basi mfuate Allah subhanahu wa ta'ala. Tena nenda kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie. Mtume takuonyesha namna gani utampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani Bwana Mtume rehma na amani zimfikie? Ni kwamba tumfuate Mtume akatufunze, kisha Mtume akishatufunza, mimi na wewe turudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tumeelewa vipi tutampenda Allah. Tukirudi moja kwa moja kumwangalia Bwana Mtume rehma na amani zimfikie Katika hadithi ambayo kwamba pia tulikuwa tumeifungulia maudhui yetu, Bwana Mtume rehma na amani anazungumza katika hadithi iliyotokamana na Aba Huraira. Aba Huraira asema hakika Mtume rehma na amani zifikie Mtume asema, kullu ummatin yadkhuluna aljanna, kila alokuwa na sifa ya umati wangu, kila anayeitwa ummati Muhammadin dakhala aljanna, yadkhuluna aljanna, wataingia peponi. Kila yule ambaye kwamba ni umma wangu ataingia katika pepo, ila man yaaba, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa kuingia peponi. Kila anayeitwa ummati Muhammad basi ataingia peponi, isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa kuingia peponi. Qila, kukasemwa hapo hapo, man yaaba ya Rasulullah, hivi ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe mjumbe wa Allah? Qala, mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii, yule atakayenifuata mimi ataingia peponi. Tunarudi kule kule, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli mnampenda Mwenyezi Mungu nifuateni. Bwana Mtume anasema man ata'ani, atakayenifuata, dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na yule atakayeniasi, atapingana na mimi, atakayenikataa, dakhala an-nara, ataingia motoni tu. Yule ambaye kwamba atanifuata ataingia peponi, na atakayeniasi amekataa kuingia peponi. Hadithi hii ni imepokewa na Bukhari. Ndugu yangu katika iman, haya yote Bwana Mtume rehma na amani analingana ili mimi na wewe tuipate chance na fursa ya kwamba tukaingia katika pepo, pepo ambayo kwamba mimi na wewe siku zote tunalalamika tukiitaka. Mimi na wewe siku zote malengo yetu katika swala zetu na katika mambo yale ya kheri ambayo kwamba tunayafanya, tunategemeza kwamba tukaingie katika pepo, pepo ambayo inatarajia mimi na wewe tuyafanye ya faradhi, yale ya faradhi ambayo kwamba yatapelekea mimi na wewe tukaingie katika hiyo pepo. Ikhwata fil iman, ewe ndugu yangu katika iman, hebu jaribu kuikumbuka ile siku ambayo kwamba kila mtu atamtoroka mzie. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atakamkimbia ndugu yake. Wa ummihi wa abihi, kisha mwanadamu atamtoroka mama yake na baba yake. Leo hii watuambia unampenda sana baba, unampenda sana mama, ndugu yako unampenda sana, lakini siku ile utamtoroka. Wa sahibatihi wa banihi, mwanadamu atamtoroka sahibu yake na hata wanawe. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, kila jambo siku hilo litakwenda namna linavyotakiwa. Kila mtu siku hiyo atakuwa analia nafsi yake. Maandalizi ni sasa, turudi kwa Mtumi. Mtumi atuonyeshe vipi tutampenda Allah, vipi tutampwekesha Allah, vipi tutafuata namna anavyotaka Allah. Wala taj'alu dunya akbara hamakum, ndugu zangu katika imani, wala msifanye dunia ndo zaidi hapa mmefika. Hamu yenu kubwa iwe ni hapa dunia. Yote ambayo kwamba mnafanya muwe mumemaliza hapa katika dunia. Fa inna rizqa maqsumun, ndugu yangu katika imani, hakika riziki ni yenye kugawa, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayegawa riziki, si mbio zako kwamba zinaleta riziki. Wal umra mahdud, na umri ni wenye kwenda. Ndugu yangu katika imani, umri wako unaisha. Hebu jiangalie, je, ulikuwa hivyo? Sahii haupo hivyo. Je, umejiandaaje? Na ndio msafara unaita, msafara unaita, ndugu yangu katika imani. Waj'alu ridha Allah ta'ala, hebu jijalie ama siku zote kuwa ni mwenye kuzitaka. Jalia katika nafsi yako uwe ni mwenye kutaka kuridhiwa ni Allah. Walmatlub, na kadhalika yale yote ambayo kwamba unayataka, matakwa yako, iwe unamtaka Allah akuokoe hapa ulimwenguni, akutengezee dunia yako, na wakadhalika akutengezee na akhira yako. Wa atiu llaha wa rasula, mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Qala Allahu Ta'ala, hapo Mwenyezi Mungu anasema waman yutii llaha wa rasula, Ama yule atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayakhsha Allah, na akawa ni mwenye kumuogopa, wayattaqihi, na akamcha, faulaika, watu sampuli hiyo, humul faizun, ndio wale watu ambao kwamba wamefaulu. Waqala ta'ala aidan, nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, inna Allaha, hakika yeye Mwenyezi Mungu, yuhibbul muttaqin, anawapenda watu wa mchao tu. Alhadith, tukirudi tena katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Umar, ama imetokamana na Umar radhiyallahu angame, Umar anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi, kama kweli nyie mutamuogopa Mwenyezi Mungu, mutafuata taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, haki ya kufuata taa Allah subhanahu wa ta'ala, naye anachukua ahadi akisema ya kwamba la razaqakum kama turzaqu tayra, Allah angewapatia lishe kama vile ambavyo kwamba anawalisha ndege. Taghudhu khimasan, ndege huamka wakiwa wana njaa, wataruhu bitana, kisha huregea katika viota vyao jioni, ila hali ya kwamba wameshiba. Kama kweli mtamwabudu Allah, kama kweli mtamwogopa Allah, kama kweli mtamtii Allah namna inavyotakiwa, Allah anachukua ahadi, angewaruzuku, angewapatia vyenye mnavitaka, angetatua matatizo yenu, angesuluhisha shida zenu, angeondoa ghamu, maradhi na kila kitu ambacho kwamba kinawasumbua, kama vile ambavyo kwamba anawaruzuku ndege. Ndege huamka wakiwa wana njaa na hurudi jioni katika viota vyao wakiwa ndege wale, wameshiba. Na hata siku moja, ndugu yangu katika imani, haitapita katika akili yako kwamba ni jioni umuone bata au kuku amebeba carrier bag, ndani kuna machungwa, maembe, ndizi, eti anaweka ili kesho aende kuchelewa kazini. Hakuna siku hata moja utampata jogoo amebeba mfuko wa akiba. Wao wanajua wanalala na njaa, na wakiamka wanaamka ile hali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawapea riziki. Wamemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mtegemee Allah ndugu yangu katika imani. Hadithi hii imepokewa na Imamu Ahmad na Tirmidhi bisanadi sahih. Haya yote tunaambizana ili mimi na wewe ipatikane toa katika vifua vyetu, ipatikane tawakul katika vifua vyetu, ipatikane kutuama na kuyasikiliza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuatilia vile ambavyo kwamba Bwana Mtume rehma na amani amekataza, na tukatazike, tuelekee katika sehemu ambayo kwamba Allah anairidhia. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache iwe imetoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifai mimi niliyezungumza na wewe uliyasikia. Allahumma arna alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana ati anfusana taqwaha wa zakiha anta waliyuha wa zakiha anta waliyuha wa maulaha برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا اغفر لنا مع الوالدين وارحمهما كما ربونا الصغار. وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.